Mpira dakika 90, dakika 45 za kwanza tulisimama kidedea. Mimi lawama nazigawanya kwenye pande mbili tu kwenye siku ya leo. Lawama za kwanza nazipeleka kwenye benchi la ufundi. Tulipokuwa tunaongoza timu baada ya kuumia Kagoma, kwa maana kwamba ndio kiungo mkabaji. Kante of course tunaweza tukampelekea lawama, lakini yeye ni kiungo mchezeshaji. Kwanza unavyomuona hata anapokuja kukaba, Kante ni kiungo mzito sana kwenye kuja kukaba, lakini yeye ni kiungo ambaye anaweza kupitisha mipira zaidi kwa haraka. Umeona mechi ya kule tulicheza Stade Malien, Kante alipata kadi nyekundu nadhani kama sikosei, kama nitakuwa sawa.
Eh.
Umeona hata hii mechi ya leo Kante pia ameondoka na kadi ya njano, ni kwa sababu ya kuwa na Kagoma. Unajua kuna timu mimi naweza nikawa bora, lakini kuna mtu ambaye anacheza naye. Ubora wa Kante unahusika pia na ukabaji wa Kagoma, kwamba Kagoma anamkabia, anampa Kante kusudi aende akapige penetration pass. Kwa hiyo unaona Simba ilianza kupotea hapo baada ya kuja kuumia tena Nangu. Tumeona baada ya kutoka Nangu kutoka pale jamaa ndo wakaja wakaamka. Tumepata goli, wamepata jamaa goli moja kutokana na Kante, wamepata goli moja jamaa kutokana na mistake ya Kante na golikipa. Golikipa aliogopa kumrukia yule jamaa kwa sababu pengine ingekuwa ni kadi nyekundu na penalty. Lakini unaona moja kwa moja jamaa akapata goli moja. Walipolipata goli moja, moja kwa moja nalilaumu benchi la ufundi kwa sababu pale pale lazima tungeanza kuheshimu wapinzani kwamba hawa jamaa wanaweza kufika kwenye goli letu. Kwa maana kwamba hawa jamaa tusiende kuwashambulia, timu tuirudishe. Tutaanza kukaba, lakini tuanzie mstari wa katikati ya kiwanja, kwa maana kwamba tuongeze idadi yetu iwe kubwa kwa upande wetu kusudi tuweze kujilinda. Lakini ukaona kocha akajisahau, wakawa kina Mpanzu wanaenda wanashambulia, wakishambulia wanachelewa kurudi. Unakuta kwenye eneo letu sisi ambalo la kiwanja linakuwa lina eneo lina watu kwa, lakini inakuwa lina watu wachache. Wale jamaa kidogo fitness wako vizuri. Simba tuna timu nzuri, lakini timu bado haina chemistry, haina muunganiko timu. Yaani kwa sababu unaona hata wachezaji wapya wamekuja, lakini wamepata muda mchache sana kiwanjani. Wachezaji wanashindwa kujua kwamba mimi niko hapa, huyu ataenda pale. Umeona hata chemistry ya baadhi ya wachezaji, yule Oura kuna namna ambavyo anakaa na mpira, anawapa wachezaji. Morris funga hiyo, Morris anapeleka nje, kuna muda yeye yuko na mpira, kuna muda inatakiwa Kibabage akimbie. Kwa hiyo unaona moja kwa moja timu tunayo nzuri, lakini timu haina muunganiko. Sasa sisi muunganiko tunaupata kwa kila kwenye mechi. Ndio maana unaona kwenye timu yetu msimu huu tumesajili watu ambao kidogo wanaweza wakatubeba. Kama timu haifanye vizuri, basi yeye inatakiwa aende akamue matokeo. Kwa hiyo ni matokeo ya kuumiza na kukatisha tamaa siku ya leo, lakini hichi ndio tulichopangiwa, japokuwa matokeo siku ya leo tulikuwa tunahitaji sana. Benjamin Mkapa imeenda kutusaliti siku ya leo.
Mnaona kuna dalili yoyote ya Simba Sports Club kufuzu katika hatua inayofuata?
Ni maajabu sana, ni maajabu sana kwa sababu Stade de Malien ana alama 8, alafu bado ana mechi tatu, ana mechi mbili.
Ana mechi no, ana mechi mbili.
Ana mechi mbili. Kwenye mechi mbili akidraw mechi moja alama 9 ambayo Simba Sport Club hawezi kufika.
Moja.
Kwa Stade de Malien anamtafuta mtu wa kwenda naye. Kama sio Petro basi aende na Experience de Tunis. Kwa Simba Sport Club hapa tulipofikia msimu huu tunaweza tukasema kwamba asante kwa kushiriki.
Simba kwa msimu huu,
Tunaweza tukasema asante kwa kushiriki.
mbona mnajikatia tamaa mapema hivi?
Huwezi kufuzu kwenye alama 7 brother, kwa sababu ukiangalia hata makundi msimu huu ambavyo yameenda, watu wengi sana wameangusha alama. Sisi hili kundi letu hatukuzichanga tu karata vizuri, lakini hamna timu ambayo ina daraja kubwa sana la kutisha. Ndio maana unaona hata makosa ya magoli.
Ndio.
Sisi goli la kwanza tumefungwa kutokana na uzembe wa Kante, lakini goli la pili ni poor marking ya mabeki. Kwa nini beki anakuwa na mpira anafuatwa na mshambuliaji anarudi nyuma? Unaporudi nyuma unamsogeza mshambuliaji kwenye boksi.
Ndio.
Alafu na mshambuliaji wewe unaporudi nyuma wewe ulioni goli. Kuna wakati unaweza kurudi nyuma umekabi marking umefanyia huku goli unaliacha. Anaona kipa ndio kitu ambacho kimefanyika pale goli, lakini kama angekuwa na kaba man to man ule mpira asingeweza kupiga, na kama angepiga basi unge reflect ungeweza kurudi mpira. Kwa hiyo unaona poor marking ni kitu ambacho kingine kimetukwamisha, hawakabi man to man. Kwa hiyo ndio hivyo mchezo wa leo, kwa sababu baada ya kumia Kagoma wakaingia viungo wawili tena wachezeshaji. Kante kwa maana kwamba ni mchezeshaji, pia Kamala ni mchezeshaji. Ndio kitu ambacho kimetukwamisha siku ya leo, lakini mimi napeleka kwa wachezaji kwa sababu wameshindwa kuipambania Simba Sports Club, na zingine napeleka kwenye benchi la ufundi.
Ndio.
Wakati tumeruhusu goli mbili, tungeirudisha timu kabisa kuja kukaba kaka.
Aha.
Kama una timu bora, kama huwezi kushinda basi usifungwe.
Eh.
Kwa hiyo unaonyesha timu yako soma haina makali kwenye ushambuliaji, basi uweza kujilinda vizuri. Umepata magoli, unaweza kujilinda. Pengine ni jamaa tu walikuwa wanatempa. Hata hiyo alama moja pengine ilikuwa tusiipate.
Eh?
Nabi Kamara ametoka na mtu mbali sana, mpira hutaki hivyo.
Eh.
Kuna timu, kuna kadi ya timu. Kadi ya timu unaiokoa timu kwa namna moja ama nyingine.
Ya timu.
Kamara ametoka karibia na nusu ya kiwanja na yule mshambuliaji amempeleka mpaka kwenye box. Sasa kuna kadi za timu ile unamalizana nayo huko mapema, unachukua kadi ya timu, ndio zile kadi ambazo sisi mashabiki tunafanyaje?
Ndio. Tunaze.
Tunapiga makofi. Kwa hiyo Simba hii ni nzuri, lakini inahitaji tu muunganiko. Mashabiki wengine nimeona pale, mashabiki wenzangu wanaenda kumwataki Mangungu.
Eh.
Matokeo ya leo Mangungu, nafikiri tulipo Simba ilipopata goli mbili ya kushangilia mbaba watu.
Matokeo ya leo?
Unafikiri Simba Sport Club wakati anaongoza goli mbili Mangungu akushangilia?
Eh.
Kuna watu wametaka kuondoka na kichwa cha mzee Mangungu.
Ah ah.
Tatizo la uongozi lipo, Lakini tatizo la uongozi ni dogo kuliko la kwenye pichi. La kwenye pichi ndio kubwa zaidi.
Sasa kwenye pichi iko wapi?
Kama nilivyokuambia hapa, timu haina chemistry, haina muunganiko, kwa sababu wachezaji tumeleta dirisha hili, wachezaji wazuri, lakini hawana muunganiko. Mimi nacheza hapa, sijui nani akicheza pale anakuwa bora. Kuna wakati mimi natakiwa niwe na mpira na nani anatakiwa apite. Umeiona Yanga imebadilisha karibia na yenyewe makocha kama wawili kama sio watatu, lakini namna ya uchezaji ni mmoja.
Lakini bado ni moja.
Lakini Simba Sports Club kila kocha akija ana mfumo na falsafa zake. Huyu mchezaji mimi simtaki, huyu simtaki. Kuna wachezaji wameondoka kwenye Simba Sports Club, lakini wachezaji walioondoka ndio Fadlu Davids walimpa nani, walicheza nao nusu finali.
Ndio.
Tumeelewa eh? Kwa sababu kila kocha ana mfumo na falsafa yake. Amekuja kocha mwingine huyu ameanza kuwachambua wachezaji. Kwa hiyo kocha tuliompa malengo alikuwa ni Fadlu Davids, lakini mipango amekuja kuimalizia Steven Barker. Kwa hiyo kwa Simba hii tuwape muda, tuwekeze sasa sehemu ambayo nyingine tunaweza tukapata kuliko kukomaa nguvu na kuweka huku. Simba yetu inahitaji muda kwenye kiwanja cha mazoezi, itaboreka na itakuwa Simba imara. Mashabiki wa Simba nawapongeza sana, japokuwa matokeo mabaya wamekuja kuisapoti timu yao. Na imani Simba hii kama tungekuwa tumepata matokeo back to back, pengine kwenye mechi ya leo tungeweza kujaza. Inakuwa ni aibu Simba tangu mimi nazaliwa kuiona Simba imepata alama moja kwenye hii hatua ya makundi. Inakuwa ni aibu kubwa sana. Alafu aibu nyingine ambayo tutaipata kama wadogo zetu wataenda, alafu sisi tutabaki. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ni matokeo ya kuumiza na ya kukatisha tamaa. Naweza nikasema kwamba haukuwa mwaka wetu. Mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa shetani.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.
Anaitwa Leticia.